Amazzi.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na habari ambazo tunazipata kutoka nchi jirani ya Uganda, ambapo sasa hivi mamilioni na mamilioni ya wananchi wanaendelea kujitokeza ili kushiriki kwenye uchaguzi wa mwaka huu wa 2026. Na habari ambazo tunazipata sasa hivi, watazamaji wangu, ni kwamba Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni tayari amefika kwenye kituo cha kupiga kura akiwa ameandamana na usalama wa hali ya juu. Amepiga kura na akaweza kuondoka, ingawaje kumekuwa na hali tete mapema siku ya leo ambapo ile mitandao haikuwa inafanya kazi ama vile vifaa ambavyo vinatumika kwenye huu upigaji kura wa mwaka huu wa 2026 hazikuwa zinafanya kazi, lakini sasa hivi mambo ni shwari. Yoweri Kaguta Museveni ameweza kupiga kura na wananchi wengine wanaendelea kujitokeza kwa wingi kwenye vituo mbalimbali kushiriki kwenye ili zoezi la upigaji kura wa mwaka huu 2026. Kwenye upande wa upinzani, watazamaji wangu, Bobi Wine ambaye ndiyo kiongozi mkubwa wa upinzani sasa hivi pale nchini Uganda, na yeye ameandamana na maofisa wa polisi ambao walikuwa wamemwekea ulinzi na kumweka kwenye kituo cha kupiga kura. Na hapo jana, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimekuwa nikiwafahamisha ni kwamba Bobi Wine amekuwa chini ya ulinzi mkali, na unaona mpaka sasa hivi bado serikali inazidi kumwandama, inazidi kumlinda ili asije akapata nafasi yoyote baada ya kutishia kuongoza maandamano dhidi ya ushindi wa Yoweri Kaguta Museveni. Kwa kweli, watazamaji wangu, nchi ya Uganda inataka uongozi mpya, inatamani viongozi wapya, inatamani katiba mpya, inatamani demokrasia, lakini itaipata wapi endapo watazidi kuchagua wale wale viongozi ambao wamekuwa uongozini miaka nenda miaka rudi? Yoweri Kaguta Museveni, watazamaji wangu, sasa hivi endapo atashinda atakuwa anaingia kwenye muhula wake wa saba, miaka 40 na kitu akiwa uongozini. Watazamaji wangu, hapa barani Afrika sasa hivi huyu Yoweri Kaguta Museveni ni mmoja ya viongozi ambao wamekaa madarakani kwa miaka zaidi ya wengine. Wengine wamekuwa kama miaka 10, miaka 5, wengine miaka 15, lakini sasa hapa nchini Tanzania, hapa nchini Uganda, watazamaji wangu, ni kama katiba yao ni tofauti sana. Hapa wanatawaliwa kwa mabavu, wanatawaliwa kiudikteta, kinyume na hapa nchini Kenya ambapo rais akitawala miaka yake 10 anaondoka na rais mwingine anagombania kiti cha urais. Nataka nikupeleke pale ground, mtazamaji wangu, uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo wananchi wanaendelea kunungunika baada ya mitandao ya kijamii kuzimwa. Hakuna internet connectivity sasa hivi. Wananchi wanaishi tu kama hawajui ni nini ambacho kinaendelea hapa duniani. Mbona nchi ya Uganda ikaamua kuchukua huo mwelekeo wa kuzima internet, kuzima network ili tu wananchi wasijue nini ambacho kinaendelea. Kabla ya kuwekea hii video, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Lengera accident kyali mu kukola. Lengera kyali mu kukola.
Siba.
Lengera kyali mu kukola bannaaye. Eyo Uganda Police. Eyo Uganda Police. Eyo Uganda Police bana account bagenda gitwala. Account bagenda gitwala naye byebyo. Kale wallahi eri mu kuba laba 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 laba. Oyo tear gas. Bannaaye, oyo tear gas.
Kwatamu, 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 kwatamu.
Bannange, ekyo ekigenda mu maaso yiiyo tear gas ow'amazzi ali mu kukubibwa abantu. Accident nangera ekiri mu kkubo mazima. Ii, Uganda Police, why? Eh? Ddala bino biki? Eh? Bino biki? Jjukira eyo tear gas alina force ennene, bizinesi z'abantu ziizo. Eh? Oyo tear gas aba ne force nnene. Lengera mazima. Kyokka takomye okwo, erinnya aba booda. Eh? Erinnya aba booda yiiyo emmotoka. Kyokka Mr President wuuyo awo. Mr President wuuyo awo. Etadde ku president wennyini. Eh? Totwasamira ku mannyoko, olinga amazzi. Eh, gwagamba sikwasamira, olinga amazzi ku mannyoko. Bata Mr President ayimiridde abuuza poliisi, lwaki mukola effujjo ku Bannayuganda? Mr President ayimiridde ali mu kubuuza lwaki mukola effujjo ku Bannayuganda, lwaki mweyisa mutyo? Lengera kye bali mukolera, lengera abantu emisinde gye badduka mazima.
Mu kaseera kano eno emmotoka yiiyo teargas w'amazzi nebalinnya. Eyo y'embeera egenda mu maaso Munnayuganda. Wuliriza, muwulira teargas.
Tuli mu kudda waka waneeno.
On the 15th of January,
I nino 15 me dwe me acel, Yer obedo tye i Uganda.
we are going to have an election. But we have been asking the people of Uganda
Ci dong wabedo penyo anywali me Uganda
to make this election different.
ni guwek yene dok obed pat ki wadi.
Our first mission was to open the eyes of the people,
Ticwa mukwongo en aye me yabo wang dano
to make them understand that politics concerns everyone in Uganda,
me weko giniang ni wibye kemme ki jo ducu ma tye i Uganda.
to make them understand that every decision about their life is made by the politics of their country.
Ki dong bene myero guniang ni tam mo keken ma lubbe ki kwogi kemme ki wibye ma tye i lobo eni.
And that the people we elect into office are the people that decide for us what benefits us or what kills us.
Dok bene ni jo ma wan oyerogi en aye jo ma gimoko tam piwa gin ma keliwa magoba ki gin ma keliwa to.
So on the 15th of January,
I nino 15 me dwe me acel,
we are going to make a very important decision.
wabimoko tam maber adada.
And that decision is going to decide whether we stay in the old Uganda of Museveni
Moko tam eno-ni obikelo alokaloka. Kono wa myero wabed i Uganda macon pa Museveni ni
or we go to a new Uganda of you and me and all of us.
onyo wacito i Uganda manyen ma megi ki an-ni.
Now, in that new Uganda, I say in that new Uganda, first and foremost, every Ugandan will be equal with each other.
Jo i Uganda manyen-ni, ni Uganda manyen-ni mukwongo Uganda, anywali Uganda ducu, dano ducu bibedo rom ki waye.
This is a Uganda that is going to offer equal opportunity for everybody that lives in Uganda,
I Uganda manyen-ni, twer pa dano ducu gibigwokone dok rwom pa dano ducu bibedo marom.
regardless of your tribe or your religion.
Kono kaka ni ngo nyo dini ni gin ango?
In a new Uganda, to get a government job,
I Uganda manyen, me nongo tic i gamente,
it will not depend on your tribe.
pe kibijenge i kom kakani,
It will not depend on what language you speak.
pe obijenge i kom leb ma in iloko,
It will depend on your talent and your willingness to work.
obijenge i kom dironi ki mitini pi tic.
In a new Uganda, all money lenders will not come from one tribe.
I Uganda manyen-ni, Odel ni jo ma kelo loan-ni pe gubia ki i kaka acel.
As a matter of fact, you will not need money lenders
I kom lok ada, jo ma miyo loan-ni pe gibimite kany, pien ni in pe ibibedo ki can.
because you will not be impoverished. In a new Uganda, the wealth of the country will not be enriching only one family.
I Uganda manyen-ni, Lonyo pa lobowa pe bibedo i dog gang acel keken.
In a new Uganda, we're going to have better roads, better hospitals, and better schools.
I lobo Uganda.
Na watazamaji, matukio ya siku ya leo siyo mambo mageni kwa viongozi wa upinzani. Haya ni mambo ya kawaida ambayo wamekuwa wakikumbana nayo pale ground wakati wamekuwa wakifanya kampeni zao. Na sasa unaona mpaka siku ya leo maofisa wa polisi wanazidi kukita kambi, wanazidi kuweka ulinzi wa hali ya juu kwenye miji mikuu, hasa ili kuhakikisha kwamba hakuna fujo na ghasia ambazo zitashuhudiwa siku ya leo. Hakuna Muganda yeyote ambaye atadhubutu kuingia kwenye maandamano kudai haki ama kudai uongozi mzuri. Watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuendelea kufahamisha yanayoendelea kujiri kule nchini Uganda. Ni nani ambaye ataibuka mshindi? Bado kura hazijaanza kuhesabiwa, wananchi bado wanaendelea kupiga kura, na kuanzia mwendo wa saa 10 ama saa 11 kura zitakuwa zimeanza kuhesabiwa, na ifikapo siku ya Jumamosi wa Uganda watakuwa wamejua ni nani ambaye ameibuka mshindi kwenye huu uchaguzi wa urais ambao unafanyika siku ya leo. Na je, kama vile ambavyo Bobi Wine alikuwa ametishia kwamba ataingia kwenye maandamano, je, itafanyika hivyo? Wa Uganda watafanya kama Watanzania kuingia kwenye maandamano kudai haki na uongozi mzuri na pia uchaguzi wenye uwazi na usawa? Acha tusubiri watazamaji wangu tuone vile mambo yatakuwa, na mimi BM Daily Politics niko hapa, nitakuwa naendelea kukuletea kile chochote ambacho kinaendelea kutokea kule nchini Uganda kuhusiana na huu uchaguzi ambao unafanyika siku ya leo, na baada ya hapo ni nini ambacho kitafuata. Kabla ya mtazamaji wangu, nawaomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe Na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.